I'm not exalting the devil. I want to show you how foolish and stupid the devil is. That even when he comes around, he can do nothing to you. You can still return. If you are hearing what I'm saying, somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Some of us, mahali tumefika, devil worshippers, we don't fear them. We don't fear the witch. We don't fear wicked people. We have dominion. We have power. We know who we believe in. We have gone through every test and every temptation and every shaking. We stand. We know. We understand. We have revelation. He is the Lord and the devil is under our feet. We are not saying the devil is under our feet because we fear him. It's because we know. Yesu anasema ni mimi nilimweka chini. Ni mimi ni aliotoka. Can you imagine? Yesu alifika level, shetani akamaliza majaribu. Kumaliza. Na imeandikwa, and the devil left him for a moment. After, ya mwisho, jaribio la mwisho, alienda akiwa oyo huyu mpaka ufike that level. Nisalimie kama unanielewa. Ya kwamba hakuna kitu kinaweza fanya umuinamie. Yesu haku compromise. Na Mungu alipanga hivyo. Kwa nini Bishop Karanja unasema Mungu alipanga? Kwa sababu ni the Spirit alimulead kule. It was the leading of the Holy Spirit. Kuna mambo nataka kusema, sijui kama unaishika. Mambo mengine unapitia ni Mungu aliruhusu. Ili uwe na ili uoga iishe. Na uwe sasa wewe utatumikia Bwana bila stopover. Kama mtu kama huyu, after this thing, Reverend Kenyatta amekuwa akihubiri crusade hapa Toto. Sasa after this now atafanya crusade Uhuru Park, ma stadium. Na Reverend nataka uende ufanye utafiti. Watumishi wote wa Mungu sitaki kuwataja because we are online. But watumishi wa Mungu hata wale wakubwa Kenya na kwingine, ukifuata vizuri mama, kuna mahali fulani walipatana na kastopover kama haka kako. Wote. Wote. Kitu ambacho hata kilikaa nini? Wengine walipoteza very dear men of God, you know. Very dear. Things that were difficult for preparation. Can I talk to you? Can I talk? I am a bishop. Can I talk? Can I talk? Some stuffs za huduma za ufalme hazipewi watoto. Kuna vitu haziachiliwi watu wa mamudi mamudi. Leo uko on, leo sisikii kwenda church, leo nasikia kuomba, tetenderaigua. Hizo vitu, kuna vitu watoto hawapewi. Kama ni amen, useme amen. Ambia mwenzako uko wapi? Vitu zingine ni zito. So the Bible says, the Bible says, the Bible says, sema the Bible says, baada ya Yesu kumali, unajua tunapenda ile ya Roho Mtakatifu ambayo Roho alishuka na Roho akashuka kama dove na sauti kasikika. Oh, tunapenda hapo. Oh, huyu ndiye. Can you imagine that? Mungu amesema huyu ndiye mwanangu, nampenda sana. Baada ya hiyo jangwani. So usitutishe hapa. Na niwendelera, usitutishe ati Mungu aliongea. Ngai nĩarĩtie ũhoro wakwa. Mungu kuongea sio thibitisho ati unaweza pewa The staffs of the kingdom. Ni uwezo wa kupasua jangwa na kuencounter na shetani na kumweka chini. Simseme amina. Maana when Jesus returned, let me now start preaching the five. Maybe niseme one thing then tutapaga na reverend tukuje. Oh, lakini si mmenielewa? Umeelewa? Nilikuwa naelezea tu title ya message. Divine return. Wakati baada ya hiyo, verse 14, Jesus returned. Baada ya hiyo kasese na vituko za shetani kumwambia piga magoti, amekataa, mara ujirushe, mara kula mkate, mawe ibadilishwe. Baada ya hiyo takataka, baada ya uchungu, baada ya Reverend Kenyatta kuumia, baada ya misukasuko ya Mountain of Peace, baada ya shida ya ndoa yako, baada ya majaribu ya mtoto wako, baada ya shaking za kifedha, I promise you, as a man of God, there is a divine return. The Bible says Jesus returned to Galilee in the power of the Holy Spirit. 18. Ili nione kama nitahubiri. Kuona tu, sitahubiri, kuona tu. Verse 18. Immediately alipo return, akaenda hekaluni. Unajua huko wanamzoea ni kule amezaliwa. Akaitisha kitabu ya scroll. Dehera ifuku. Anasema kai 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 kai. Kule nimetoka, ni shetani nimekuwa na yeye, roho nimekuwa na yeye. Sasa akaitisha scroll. Akafungua mahali pameandikwa, akasema Roho wa Bwana ako juu yangu, maana amenipaka mafuta nihubiri habari njema, amenituma nifungue mateka, wale hawaoni wapate kuona na waliofungwa waachiliwe. Akasema namba 19, napenda 19 na Kiingereza. 19 inasema, and declare the year of the Lord favor. Akasema na nitangaze mwaka wa Bwana wa kibali. Can I talk to somebody here? From now, kinywa cha Reverend Kenyatta kitanena favor. Favor means grace. Semeni amina. Any word atanena itafanyika, maana he has been tested. Somebody say amen. Verse 20, 21. Walipomwangalia fane 21, akawaambia, tigai kundora, wacheni kunisumbua, mimi nimetoka mbali, hakuna kitu sijakutana nacho. Akawaambia hiyo maneno Isaia alitabiri miaka mingi iliyopita, ilikuwa imeandikwa kwa sababu ya leo. Ndivyo aliwaambia, nimetimiza hiyo maandiko sasa, no muhuge, hau no muhinge Bible. Sasa hiyo roho wa Bwana ako juu yangu, ako ko hapa. Simseme amen. Mandate ya kufungua watu niko nayo. Reverend Kenyatta, can I tell you something? And sababu sasa this is your message. God spoke to me as I was coming from Mount. In fact, to be honest, I had a different message. But God told me, na nitakuombea. After this, the Spirit of God will rest upon you heavily. You will be used by God kufungua mateka. Utanena uzima. Wale wamefungwa macho watafunguliwa na neno. Hallelujah. Walio jela ya kiroho, prison, watatolewa. Na Bwana ametimiza neno hilo katika kusikia kwenu. Simseme amen. May God bless you so much. I say may the Lord bless you. Are you blessed? Wacha niwapatie maandiko mawili tuombe. Hata pointi zangu wachana nazo hizo. Wachana point. Wacha niwapatie scripture nyingi ya kusupport that. Alafu tuendelee. Kwa hivyo tutulie tu kidogo. Na nilitoka mapema. Haya, Daniel chapter 3 29 and 30. Daniel 3 29 30. Tuendelee ndio pale. Therefore I decree that the people of any nation or language who say anything against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego to be cut into pieces and their houses, but Into the piles of rubble, but no other God can save. Anasema huyu ni mfalme after the fire. Nisikize, Shadrach, Meshach and Abednego wameshikwa, wamewekwa kwa moto, wamekataa kuinamia ile mfano. Mnajua hiyo, si mnajua hiyo hiyo moto umeongezwa 7 times, wamekataa, wamemwambia mfalme, we know God is able to save us, na kama hata tuokoa tutakufa. Eh? Nawaambia kuna kitu kinaitwa the life before the fire and the life after the fire. Sa, wakarushwa, mtu wa nne akatokea, mnajua hiyo, na akazuilia moto, hawakuchomeka. Hebu sikiza sasa, wachana hiyo ya kuchomwa na mtu wa nne na kutolewa. Wakati walichomoka, mfalme akasema hakuna Mungu mwingine ataabudiwa area hii yote Babylon isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, na mtu atakayeabudu Mungu mwingine akatakatwe na panga. Mfalme ameogopa Mungu huo. Amen. Inaitwa return. Sikiza verse that ndio namaliza nayo. Then the king, at that, promoted Shadrach, Meshach and Abednego in the province of Babylon. Hebu niangalie. After the fire, there is promotion. After the fire, and then the king promoted. Can I say this? Hebu niweke vizuri. After these things, there is promotion. Reverend Kenyatta, after the fire you have gone through, after the fire of pain, shame, mambo mengine hata hujui ni nini, tunasema these things, after these things. Other version inasemaga hivyo, after these things, after these things, thutha wa maũndũ maya rĩ, mũthamaki akiambararia. Kuna kitu kinaitwa these things. Hawezi jua kama ni magonjwa, kama ni attack, kana ni magerio, kana ni thigithigi, kana ni kuonerwo, kana ni mũndũ ũrakũhoera ũru. Kuna mambo you cannot tell what is it. Zinaitwa these things. Sukuma mtu na kagokora, mwambie after these things. Ile mambo hawezi elezea ni nini. Haujui kama ni washirika pastor wanakuinukia, haujui kama kuna mrogi, haujui kama ni kutoomba haukuomba. Kuna mambo haina jina, inaitwa this thing. Lakini salimia mtu haifai, mwambie after these things. Ta maũndũ ma ndũngĩmenya nĩkĩ gĩkĩ. The king promoted. Can I finish with this thing? God will bring promotion. Sema amen. After these things, then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego. Bible inasema in the province of Babylon wakafanywa ma PC after the fire. To another example very fast. Tahubiri next time. The other example very fast. The other example is Daniel 6:25, the last verse. Alafu tuombe. Na namaliza na hiyo. God bless you. God bless you. I say may God bless you. Kaite mtu yake kirathimo kiu, God bless you. Kaise mchukue hiyo baraka, God bless you. Inua mkono, sema thank you Lord. Sema napokea baraka hiyo. Hebu angalia pale verse 25. Then King Darius, huyu ni mfalme mwingine. Unaona ule tulisoma pale chapter 3 anaitwa Nebukadnezar. Huyu anaitwa Darius. Huyu naye ameshangaa vile Danieli hakukuliwa na simba. Ameshangaa. Manake na makile. After this thing, then King Darius wrote to every nation and people, to every language and all the other, may you prosper greatly. Verse hiyo ingine. He said, I issue a decree that in every part of my kingdom, people must hear and reverence God of Daniel, for he is the living God and he endures forever. His kingdom will not be destroyed. His dominion will never. Kama kuna verse zingine hapo mbele unaweza andika kama imefika mwisho. He rescued and he rescues, he saves. He performs signs and wonders in heaven and on the earth. He has rescued Daniel from the power of lion. Aya. So Daniel, hiyo ndio point ya mwisho. So Daniel, after the lion, he prospers. He prospered during the reign of Darius and reign of Cyrus. Do you know Danieli alifaulu sio tu kwa sababu ya, sio tu wakati wa Darius, hata Cyrus.
Lakini ndimwire, after these things, ambia mwenzako this thing, mwambie hiyo kitu unaona kitaisha. After it you will prosper. Sio to the reign of King Darius, even Cyrus akafaulu sana. There is divine return. Daniel, sikiza, si mnajua alirushwa kwa shiba, lakini alireturn, alichomoka akarudi. Akirudi, heshima, utukufu, neema, watu wakaogopa Mungu wa Danieli. Nataka kuambia mtu aliye hapa, nataka kumaliza na hiyo. Wacha tuhubiri hiyo mengine, nikuwa na point kama 8, nataka kuwafundisha zinazofanya return ifanyike. Lakini hebu nisikie, God has spoken to me. There is a divine return. Man of God, hear me as we thank God. Nitateremka hapo nikuombee, but I'm telling you before God, Mungu amenionyesha whatever you have gone through, it was a preparation. Na kuna lesson ambayo haugekamata, na kuna kuandaliwa. Sasa after this return, Mungu atakupeleka places kihuduma, sio kuisha unaisha, utang'aa sana. Wewe utakuwa sauti Kenya, maana Mungu amekuita na Bwana, sauti ya Mungu iko juu yako Reverend. Wewe you are a dynamic man. In fact, among our sons we do celebrate you. Sisi ambao tuko hapo tukiwa na akina apostle na watu wengine, because we see unique grace in your life. Somebody say amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Na ni vizuri niteremke nimuombe ili nimalizane na yeye nikuje kwenu, tondu inyuĩ no nginya ndimuhoere mahoya matarĩ mwaigua. Njikũrũke ta mũndũ wa Jesus. Asipige magoti, wacha na yeye, tigana nake, tigana nake, ikara, maruo tũro, ikara thĩ. Nawe kendire maruo. Si ameshapiga magoti sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakapo wanaamini pamoja nami that this man will go places. And man of God, I know together with your wife you have decided me to come here. Hata umeniambia mara nyingi. Na tuko tunataka kuja wakati mzuri. Imagine, lakini I'm telling you, na utajua I am a prophet. Na sikuambii flattery, na sikuambii ati nikufurahishe. Mungu amenionyesha after this thing, Mungu anakupeleka level, anakuinua. You become a voice, you have a ministry in you. Baba, nakushukuru. Samama, unaweza piga magoti karibu na yeye wewe. Wewe unaweza piga magoti karibu na yeye. Alafu mshike hapa hivyo exactly. Shikara baba. Kuja my wife Reverend. Baba, simama apostle, tuombe mtu wa Mungu. Rabo shikata naruba ndiaseke horimakakara zomandiara. Kila mmoja inua mkono wako mwelekeze mtu wa Mungu. Kwanza tumshukuru Bwana aliyemuokoa Reverend. Oh, hiyo ilikuwa ni kifo kimepangwa. Adui alitaka kumaliza hii maono lakini ameshindwa. Adui alitaka kukuondoa lakini ameangamia. Maana you are a man on a mission. You are a man who is going far. Ninakuwekelea mikono mtumishi wa Bwana. Oh God, I thank you for saving your servant from death, for saving your servant from disaster, for saving your servant from calamity, for saving your servant from storm, from saving your servant from death. May all the glory, may all the honor, may all the adoration return to you, Lord. Kama sio wewe, sijui tungekuwa tunaongeaje. Kama sio mkono wako, tungekuwa tunasema nini? Baba, nakushukuru kwa kumuokoa this man. Oh God, I offer sacrifice of thanksgiving, the sacrifice of adoration. Thank you for saving his life. Thank you for saving his soul. Thank you for divine covering and divine protection. All the glory, all the honor return to you, God. Ni mkono wako Bwana, ni neema yako Ilificha Reverend Kenyatta. Tunainama mbele zako, tunakushukuru. Oh God of grace, oh God of miracles, oh God of divine covering, you have done it. May all the honor, may all the glory return to you. Kama sio wewe Bwana, tungekuwa wapi leo? Tunakushukuru. And now I say, and now, kama vile umeninenea that this man is now going to have a divine return. Amepitia kama vile Yesu alipitia majaribu, amepitia jangwa, amepitia pain, amepitia shaking, amepitia the attack, amepitia milimani na mabondeni, na Bwana sasa amechomoka, amefaulu kwa neema yako tu. E Bwana, sasa pamoja na watumishi wako tunamweka sasa wakfu mikononi mwako. And now, under the apostolic anointing that is upon my life, I unlock your ministry. I unlock your life. I unlock your life. I unlock your life. Nafungua maisha yako na kufungua kihuduma, na ufunguke, usonge sasa, uende height kubwa, uwe sauti Kenya, utahubiri crusade kama za Bonnke, utakuwa na mikutano international. I unlock you, I loose you, I release you, I push you to high height in the ministry. I destroy distractors, I destroy evils, I destroy witches, I destroy sorcerer, I destroy premature death, I destroy attack. I cover your life with the blood of Jesus, your family. You shall live long, you shall see generation and generation. You shall become a voice. You will enjoy divine health. Miguu yako utarukaruka. Oh, mwili wako hakuna maumivu, hakuna maovu. Receive complete and perfect health. You are free. You shall not go down. You shall not be shaken. You shall stand. You shall become a voice. Breakthrough, break out, go higher. May God give you grace. I bless your wife. Shekarababa amesimama na wewe mtumishi wa Bwana na kuweka wakfu mbele za Bwana, kama vile umeshikamana na man of God na madhabahu. Bwana akufiche, huduma yako ifunguke, usonge, ubarikiwe, uitwe heri. I bless you. I bless your life. Hata wewe usonge another level. I pray for a special anointing upon your life. Uwe a woman of power, woman of grace, woman of purpose, woman of anointing, dynamic. Huduma yako ifunguke, fresh anointing, fresh, fresh, fresh anointing upon you. I cover your family with the blood of Jesus. Watoto wako wote, hata wajukuu, umebarikiwa. You are blessed financially. May God give you resources. Hauta struggle, hauta struggle kihuduma kutoka leo. You are going levels to levels. Vision yenu itimie. Bwana awafiche in Jesus' name. We want to finish. I want first to pray for the men of God. Kama ni mtumishi wa Mungu, just come and stand around here. Kama ni mtumishi wa Mungu, just come. Come, come. Tawaombea tu. Mimi si naheshimu sana watumishi wa Mungu. I respect them. Wote mpaka wa kwetu, kujeni hata watumishi wa Bwana. Father, according to that word, Apostle, kuja usimame pia hapa, because you know we are praying for your ministry and your life, and you are a great man of God. I pray before you, Jehovah, God of grace, God of grace. Inua mtu mikono yako mchungaji. God of grace. Mungu anajua your ministry, your calling, and Mungu amewaita. I pray for these servants. Wewe Bwana unawajua. They Stand before you in fear of God. Naomba wapanue huduma zao zifunguke, mpokee favor after favor, grace after grace. Mahali umefika sio mwisho. I stand before God Almighty and I destroy the forces that fight with your ministry. Kama kuna maneno ilinenwa kinyume na wewe, naivunja sasa. Every negative word, any negative word iliyonenwa against your life, your ministry, I lose you. I contend with the forces of darkness, witches and sorcerers. Satanic arrows are broken. May God give you peace. Nasikia in my spirit kuambia, from now you find stability. Stability in your ministry. Kuna wengi hapa wamepigana, I don't know how many are. You fought so much in your ministry. May God give you now kehuruko, yani peace and stability in your life. I release favor. Mungu akupe watu maelfu watakaokuwa chini yako na watasimama na huduma yako in Jesus name. Mnaweza rudi watumishi wa Mungu. We respect you, we honor you. Now before I hand the microphone back, because I want to do it. Hatuwezi ombea kila mtu. But you're saying, Bishop Karanja, that is my word. I believe for a divine return. Just come and kneel now somewhere. Tafuta mahali upige magoti. Quickly. You're saying, that is my word, I need a prayer. Quickly come, come. Utafuta mahali upige magoti. I just make a prayer as you kneel down. Alafu nipeana microphone. You're saying, that is my word. Tafuta mahali upige magoti mbele za Bwana. Ya unasema, that word is mine. Naamini Mungu nitakuwa na urejesho usio wa kawaida. Kimbia kama unakuja kifedha, kifamilia, kijamii. Just come and kneel down somewhere. Tafuta mahali tu upige magoti. Lakini kama uko na shida ya magoti unaweza simama. Kama uko na shida ya magoti sio lazima upige. Lakini kama una uwezo kuja tu. Wewe unasema, Bishop Karanja, that is my message. I feel I'm coming back. Horabu shiketeba. Huduma yangu itarejea. Tafuta mahali upige magoti mbele za Bwana. My God, afu inue mikono yako. Rakota baba. Wao baba. Baba, naomba katika jina la Yesu siku ya leo, wapendwa hawa wamezunguka madhabahu haya kwa sababu wanaamini neno lako ya kwamba kutakuwa na divine return katika maisha ya wengine. Wameumia, wamepigana, wameng'ang'ana vita za kiroho, vita za kimaisha, vita za kuonewa, vita za machungu. Lakini Bwana, jioni ya leo ama usiku wa leo, I release grace, I release favor, I release anointing. I speak before the presence of God. Divine return. Naomba urejee na nguvu sasa, urejee sasa, urudishwe, ufaulu, upate, uitwe heri. Neema ya Bwana iwatoshe. Bwana awapeleke viwango, awasimamishe. Hautalia, hautaumia, wewe utaitwa heri. Pokea mafuta na neema ya Bwana. In the name of God the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Somebody say amen. Tunaweza simama, receive. Simama unapoketi, pokea. Pokea neno lako. Amini Mungu ametenda unapoketi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sitaki kurudisha mkutano nyuma. Thank you. Mshikilie, msaidie, msaidie huyo. Thank you. I lose her. I speak the power of the blood. Ushikata. Msaidie aketi. Msaidie mahali aketi. Mshike, mshike aketi. Jesus name. We lose her. We break every chain. Shikata baba. Mketishe pale, mrudishe mahali pake. Na usikizeni. Wewe ni mbarikiwa. Simseme amen. Nasema wewe ni mbarikiwa. Angalia mtu mwambie wewe ni mbarikiwa. You are blessed. God bless you so much. I want to say I'm so grateful, Mama, for mkiwa na Reverend kutukaribisha. It's a great honor. We know Reverend ni mtu ambaye ana wahubiri wengi ambao he is a man of men of God. He is a powerful divine authority. Heshimu sana wale watumishi wa Mungu ambao wanamjua, wanampenda, lakini kunikaribisha tu ibada kama hii to me naichukua kwa heshima kubwa. Semseme amen. Najua mlikuwa mmeendelea, so sitaki kurudisha ibada nyuma.
Sijui exactly what was done, whether people gave. I think that one because nimekuja late, sitaki nini, lakini let me say this. Ni vizuri sana under that anointing kufanya thanksgiving, hata kusupport mtumishi wa Mungu. Najua maybe imefanywa, so sitaki kuwa tempted kwenda kuingia area isiyo sawa, but it is very important. Simseme amen. Si inafaa ya kama haijafanywa, it should be done because it's good. Let's pray. Kila chochote kitatolewa na matoleo yote, naomba tu Bwana aipokee. E Bwana Mungu wa majeshi, uonaye mioyo ya watu, unayebariki na kufanikisha watu wako wanaposongea kutoa sadaka za shukurani na matoleo mengine, natamka baraka, kufanikiwa, wasongeshwe, waitwe heri, mkono wako uwe juu yao. Tunatoa hizi sadaka za shukurani as we celebrate kile Bwana umefanya mtumishi wako, ya kwamba leo yuko kanisani pamoja nasi, utubariki in Jesus name.